Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku, ikiwa leo ni Alhamisi baada ya Jumatano ya Majivu, kipindi cha mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 15 mpaka ya 20, na somo la Injili kutoka kwa mwinjili Luka sura ya 9 aya ya 22 mpaka ya 25. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya 22 mpaka 25. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja somo la Injili tulilolisikia hivi punde kutoka kwa mwinjili Luka, na ujumbe unaotuongoza siku ya leo ni juu ya ufuasi. Wapendwa, katika somo la leo tumesikia Kristo mwenyewe akidokeza juu ya gharama ya ufuasi, ya kuwa mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake wa kila siku anifuate. Na katika maneno haya ambayo tumesikia Kristo akituambia hasa juu ya kujikana na kubeba msalaba, anataka kutuambia nini hasa hapa Kristo? Anatutaka hasa tuachane na yale mambo yanayotuzuia kumfuasa Kristo kwa ukaribu au yanaturudisha nyuma kiimani zaidi, bali tuyakane nayo mambo na tuone thamani ya kuwa na Kristo katika maisha yetu, na siku zote tutambue kuwa ufuasi wa Kristo unatutaka sana sadaka ya kujitolea na kujinyima zaidi, ili baada ya maisha haya tuweze kuungana na Kristo huko mbinguni. Lakini pia tumesikia akituambia kuwa tujitwike msalaba wake na tumfuate. Wapendwa ndugu zangu, tunajua tupo mwanzoni mwa kipindi cha Kwaresima, tumeanza mfungo rasmi tukitafakari zaidi juu ya mateso, kifo na ufufuko wake Kristo, na leo Kristo ananikumbusha nibebe msalaba wangu nimfuate. Na katika kipindi hiki cha Kwaresma mara nyingi huwa tunasali njia ya msalaba, na moja ya vituo hivyo, hasa kituo cha pili, tunapewa orodha ya misalaba yetu, na misalaba yangu ni jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi na magonjwa. Yote haya ni baadhi ya misalaba ambayo mimi na wewe leo tunaalikwa kuitafakari kwa umakini na kwa imani kubwa. Niyapokee kwa imani ya kutokuwa na manunguniko juu ya msalaba wowote nitakaokutana nao katika ufuasi wangu au ufuasi wako na katika ufuasi wa kumwendea Kristo. Wapendwa ndugu zangu, hii misalaba ambayo tunapaswa kuwa na muunganiko na Kristo mwenyewe katika kuitatua na kuipatia majibu sahihi ya kiimani, na tuone ni kwa namna gani tunaweza kuitatua na kuwa wafuasi wazuri wa Kristo, hasa kwanza kwa kuishi ushuhuda wa imani niliyo nayo kwa Kristo, lakini pia kuwa watu wa huruma na mapendo kwa wengine wanaotuzunguka katika kuishi vema hii misalaba yetu ambayo mara nyingi inatufanya tusiweze kukutana na Mwenyezi Mungu. Wapendwa katika Kristo, leo Kristo anaendelea kutukumbusha kuwa yeyote atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Na hapa Kristo anatutaka tubaki katika imani ambayo tumeipokea baada ya ubatizo wangu na ubatizo wako, kuwa niendelee kumtegemea Kristo siku zote za maisha yangu na niwe shuhuda wa injili yake, ili niweze kuiponya nafsi yangu kwa kufanya mapenzi yake Kristo, kwa kuishi vyema mashauri ya injili yake. Kristo anaendelea kutufundisha kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe. Na hapa Kristo anaendelea kutukumbusha tena kuwa katika ulimwengu huu tunapita tu, na bila kuwa watu wa fadhila na kuishi hizo fadhila vizuri hatuwezi kuupata uzima wa milele, bali tutajiangamiza wenyewe kwa kujua na kushindwa kuishi ambavyo yeye anatualika tudumu katika mapendo naye na tumjue, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni tukiwa tumeshuhudia makuu yake huku ulimwenguni kwa kuyakataa yale ambayo hayampendezi na kuishi vema misalaba yetu kwa kusaidiana, ili kupitia hiyo misalaba yetu na majitoleo yetu kwake tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Wapendwa, tuombe nguvu ya Mungu itusaidie hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma mwaka huu, tutambue misalaba yetu, tuipende na tuipeleke kwa Kristo mwenyewe, naye atatusaidia. Na ni kwa namna gani atatusaidia na tubaki na imani kwake, tusikimbie misalaba yetu, bali tuikumbatie kwa upendo na huruma yake ya kimungu itusaidie kuibeba vyema. Tumombe mama yetu Bikira Maria atusaidie kuubeba na kuibeba misalaba yetu vyema kama yeye alivyopokea msalaba huo kwa imani kubwa na aliendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu hadi mwisho wa safari ya ukombozi wetu. Na tumombe awe ngao yetu na kinga yetu katika misalaba yetu ya kila siku. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Yohanes Mfilinge wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,